Sasa wewe wakati unasema hivyo zawadi, kuna mrembo kutoka Kenya huko, yeye kamnunulia mpenzi wake game ile PS5, yani zawadi amsamehe baada ya yeye kuchepuka.
Eh. Ana umri gani? Tuanze kwenye umri.
Sasa umri huo hawajasema, lakini tu ni kwamba yeye baada ya kuona amefanya kosa hilo, cha kwanza alichokiona labda anaona kaangalia mpenzi wake anapenda sana kucheza cheza game, kaenda kumnunulia hiyo.
Mm. Mm.
Alafu kaandika kaja na maandishi ile game kalibeba kalifunga funga vizuri kizawadi zawadi ile, alafu kaweka na bango kubwa ambalo kaliandika I'm sorry Eddie.
Mm.
Huyo mwanaume anaitwa Eddie.
Mm. Edi
I'm sorry Eddie, I will never cheat again.
hatoweza kudanganya tena.
Yani siwezi kukuchiti tena.
Mm. Na zawadi ni ya game.
Zawadi kamletea game. Si ndio kitu anachokipenda.
Unajua?
Wewe mwenyewe umesema utamtafutia zawadi kitu anachokipenda. Na yeye kamwangalia Eddie kitu anachokipenda zawadi.
Sawa.
Sasa kwa haraka haraka tu wewe ndo umechitiwa. Hem, niambie, ama wewe ndo umemchiti, ama wewe ndo umemchiti mpenzi wako.
Mimi ndo Edi. Alafu nampelekea.
Zawadi gani ambayo utamnunulia ili akusamehe? Unahisi ni zawadi gani ambayo ukikutwa tayari kweli umechepuka, na tukiangalia kweli ushahidi huu hapa, mambo kwa ushahidi kama tunavyosema siku hizi.
Mm.
Zawadi ipi unahisi kwamba nikimpelekea pale mama watoto, nikimpelekea pale baba watoto, hii msamaha afu maisha yanarudi kama zamani?
Lakini Zura, twende mbele na kurudi nyuma. Yawezekana Edi pia umri wake ukawa kidogo
Umefanya nini? Umefanya
umekaa kwenye magame game. Unajua mpaka kulipenda game kiasi hicho.
kwenda kumletea zawadi na umechitiwa afu ukakubali?
Mpaka unaletewa zawadi ya game na inaonekana atakubali. Kwa sababu kwa namna hebu alivyoipamba.
Kwa jinsi ilivyopamba pambo hivi.
Kwa sababu unaona alivyoipamba? Yaani hapo Edi inaonekana achomoi. Yaani mbele ya game achomoi. Tena inaonekana alikuwa analilia jipya kwamba ningelipata la kwangu hili.
Au Edi itakuwa alikuwa kikao, alikuwa anazungumza sana habari za game game.
Masuala ya game. Ndio maana pia nikataka kujua age yake ikoje.
Ndio.
Inawezekana mwanamke mkubwa anacheza na akili yake kwamba naweza nikafanya matukio, lakini huyu nikimjia na engo hii na hii na hii atoboi.
Ndio.
Inawezekana pia Edi tukiangalia umri wake, huyu mwanamke kama analea hiyo.
Au binti bado Edi anaona hapa nitampoteza. Bado ni nani nimshikilie shikilie.
Na ni binti. Sasa
Au Edi labda na yeye nani kidogo anaona.
kumpoteza Zundu zawadi ya game.
Labda kapewa zawadi game labda ndio anapenda.
Na hiyo sio Tanzania.
Si sio Tanzania, Kenya hapo.
Kenya.
Majirani zetu hapo.
Majirani zetu. Labda inawezekana Kenya soko la magame haya. Sio kwamba nawavunjia heshima ndugu zetu majirani, lakini inawezekana soko la game kwao ndo limeingia. Kwamba kila mtu usipokuwa na game wewe mshamba.
Sijui wewe kwa upande wako bwana, ikitokea umechitiwa, ikitokea umesalitiwa, unahisi zawadi gani upewe ili uweze kuombwa msamaha kama bwana Edi alivyoombwa msamaha kwa kununuliwa game ile hapa hii PS5 ameletewa na mpenzi wake na bango kubwa la kuombwa msamaha kwamba I'm sorry Eddie, I'll never cheat you again.
Game. Alafu mwanadada naye si haba.
Mashallah.
Anakuja Zura.
Sema nilikwambia.
African beauty na nini.
Bwana Edi hapa atachomoka.
Nisisifie sana Zura, sikika.